إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان، معاشر الأسادة، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. اتقوا الله تبارك وتعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين. إخواني، tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujitahidi kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika wamefaulu wale ambao watajipamba nazo sifa za wale waliokuwa wacha Mungu katika mgongo huu wa ardhi. Ikhwata al-iman, leo ni tarehe 11 ya mwezi huu Dhulqa'ada au Dhulqi'ada ya mwaka 1443 Hijriyan, tangu ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihama kutoka Makka na kuelekea katika nchi ya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anateremkiwa na malaika Jibril na kuambiwa uhame katika usiku huu, sio usiku salama kwako wewe. Anatoka na sahibu na rafiki yake kipenzi, wanahamia katika nchi ya Yathrib ambayo ni nchi ya Madina ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafika katikati ya safari yake, iltafata ila Makka, anaiangalia tena Makka na kuiambia, ya Makka, ewe mji wa Makka, inni la uhibbuk, mimi nakupenda sana. Walaula anna qaumi akhrajuni ma sakantu ghayraki, na lau isingekuwa watu wangu kunitoa nisingekubali kuishi mji wowote ulimwenguni kama kukubali kwangu kuishi katika mji wa Makka. Walamma wasala ila almadina, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipofikia katika mji wa Madina, daa rabbahu qailan, alimuomba Mola wake akisema, Allahumma habbib ilaina almadinata kahubbina makkata au ashad, ewe Mola, ewe Allah, tupe mapenzi ya kuipenda Madina kama ulivyotupendezeshea sisi mapenzi ya kuipenda Makka, au kuliko hata tulivyokuwa tukiipenda. Walamma wasala ila fathi Makka, na baada ya miaka kupita na ikapatikana ufunguzi wa kuifungua tena Makkatul Mukarrama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kama ilivyokuja katika sahihi mbili ya Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena hijra baada ya kufunguliwa kwa mji wa Makka, hijra haipo. Ikhwani, unwan khutbatina al-yawm biidhnillahi tabaraka wa taala, anwani ya khutba yetu ya leo tutaangalia adabu ulama, adabu njema waliokuwa nayo wanazuoni wetu, adabu njema, sifa ya adab waliopambika nayo maulama Wasomi wetu katika dini yetu. Ikhwani, inna a'zama kitab ba'da al-Quran Sahih al-Bukhari. Wanazuoni wanakubaliana na sote tutakubaliana, liannana fi bi'ri ilm, kwa kuwa sisi tupo katika kisima cha ilm, Muslim University of Morogoro. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, neema kubwa kuwepo katika eneo hili. Baada ya maneno ya Quran, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yanayofuata kwa uzito ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na asahu alkutub, yani kitab min asah alkutub, kitabu kilichokuwa sahihi zaidi katika vitabu vya hadith ni kitabu cha Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Al-Imam al-Bukhari katika wanazuoni wacha Mungu na wenye adab ya hali ya juu, ameandika kitabu chake hiki, wamata fi lailati al-Eid, na akafa katika usiku wa Eid al-Fitr. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, baada ya maudhi mengi na husda nyingi na kero nyingi alizokuwa akipata kwa watu wake, mpaka akafika hadi akaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma qbidni ilayk, ya Rabbi nichukue kwako wewe. Imefika tena wakati, ya Rabbi nichukue. Wamata ba'da hadha biashhur, wasema alifariki baada ya mwezi mmoja baada ya dua hii. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah kaandika kitabu chake baada ya miaka kupita, na wakaandika wanazuoni wengine sharh, ufafanuzi wa kitabu chake cha sahih alichokusanya hadithi sahih baada ya kufanyia utafiti mkubwa. Akaja Ibn Khaldun katika kitabu chake cha Muqaddima anasema, inna sharha sahih al-Bukhari, hakika sherehe ya kitabu cha Sahih al-Bukhari bado lam yuwaffa ba'd, bado asema sharhi zimeandikwa lakini bado. Inna sharha Sahih al-Bukhari dainun ala umma, sharhi ya kitabu cha Sahih al-Bukhari ni deni kwa umma wa Islamu kipindi hicho. Asema bado lam yuwaffa, deni hili la mwanazuoni halijalipwa, hajatokea mtu wa kuandika sharhi ya kitabu hiki, na waliandika wengi katika walioandika, hatta ata al-Imam al-Jalil, mpaka akaja imamu mkubwa Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani akakiandika kitabu kinaitwa Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari, ambacho alitumia rubu qarn, karne, robo ya karne, miaka 25 anaandika Fathul Bari. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, mwandishi wa kitabu maarufu Bulughul Marami na vitabu vingine. Al-Imam Ibn Hajar alipokiandika kitabu hiki, miongoni mwa wanafunzi wake ni akina Sheikh Muhammad ibn Ishaq al-Imam San'ani rahimahullah, nao walikuja wakaandika vitabu. Imam San'ani, Imamu waliokuja maaima wengi wakasoma kwake na wakachukua mambo mengi katika ulum. Baadaye akaja msomi mwingine akiitwa Al-Imam Shaukani rahimahullah. Al-Imam Shaukani wakati wake na wasomi waliokuwepo na wanafunzi walimwendea wakamwambia, ya Imam, ishrah Sahih al-Bukhari, andika sharhi ya kitabu cha Sahih al-Bukhari. Faqal, akasema Al-Imam Shaukani, la sharha la hijrata ba'da al-fath. Akatumia maneno yale aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokelewa katika sahihi za Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha, la hijrata ba'da al-fath, akikusudia sio hijra ya kuhama, kwamba hakuna tena sharhi itakayozidi sharhi ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Hadhihi al-adab min huna, kutokea hapa tuanze kuiona adabu ulama, adabu waliokuwa nayo wasomi wa dini, al-ikhlas wat-tawadhu wal-adab, ikhlasi yao ilivyokuwa, adabu yao, tawadhu zao.
Namna walivyokuwa wakijishusha, wakijiweka kuwa hawana maana yoyote, wakijidogodisha, wakijiona si lolote si chochote mbele ya watu. Haulai ulamauna, hawa ni wasomi wetu, na washapita, wameyafanya ya kuyafanya, na wako waliopo wanaendelea, na sisi twachukua kutoka kwao. Naakhudhu minhum ba'd almaakhidh, tunachukua kutoka kwao yale tunayochukua. Ulamauna, wasomi wetu hao. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah, sahibu almusnad, alioandika kitabu cha Musnad. Alimamu Ahmad anasema umirna, tumeamrishwa sisi, an natawadha liman nataallama minhu, tujishushe kwa wale tunaochukua ilmu kwao. Miongoni mwa masomo na yale tuliokuwa tukiamuriwa, jishusheni, kuweni na tawadhu, kuweni na adab kwa wale mnaochukua ilmu kutoka kwao. Waqala Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani rahimahullah, mwanawe Abdullah mara moja aliwahi kumwambia Alimamu Ahmad, kumwambia baba, qultu li abi, asimulia asema, nimemwambia siku moja, nilisema kumwambia baba yangu, ayu rajulin kana ash-Shafi'i rahimahullah, nimesikia mara nyingi katika dua zako na katika durusi zako ukimtaja sana Alimamu Shafi'i, kwa sababu Alimamu Shafi'i alikuwa ni mwalimu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Alikuwa mtu wa namna gani? Ayu rajulin kana hadha, alikuwa ni mtu wa aina gani? Akamjibu kwa kumwambia kana ash-Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati linnas, alikuwa Alimamu Shafi'i kama, yani wasfu anavyotoa kwa maneno machache, kama unavyoona jua linavyomulika kwa watu wa duniani. Kana ash-Shafi'i kashamsi lidunya, alikuwa Alimamu Shafi'i kama jua unavyoliona kwa watu wa dunia. Wa kalafiyati linnas, naye alikuwa kama ni daktari wa kutibu nyoyo za watu duniani. Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i mwenyewe alikuwa akisemaje? Alikaa Baghdadi miaka mingi. Baghdadi ndio alipokuwa akiishi Alimamu Ahmad. Alipohama mji wa Baghdad akasema, ma taraktu fil Baghdadi, sijaacha katika mji wa Baghdad man huwa a'lamu wa afqahu kalimam Ahmad ibn Hanbal, mtu ambaye ni alim, ni faqih, ni msomi katika masala ya dini kama Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah. Undhuru kaifa kana adabuhum, hadhihi adabu ulama, adabu ya wasomi ya namna ya pekee ya kuigwa katika mujtamaa. Kila mmoja akijiona la la la. Tuliambiana Alimamu Shafi'i rahimahullah, yeye ambaye ni mwalimu wa Alimamu Ahmad, alisoma kwa mwalimu wake Alimamu Malik ibn Anas rahimahullah. Aliposoma akafika katika level za juu, Alimamu Malik akisikiliza miongoni mwa nasaha zake na mawaidha yake, mara moja akatoka nje akasema, jamani, man arada ilman nafis fa alayhi bi Muhammad Idris, yoyote anayetaka elimu safi ya dini asome kwa Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah. Alimamu Shafi'i akasema, la kaifa dhalik, vipi itakuwaje hivyo, itakuwa sawa namna gani hivyo? Washafi'i tilmidhu, angali mimi, ikiwa mimi ni mwanafunzi wako utasemaje maneno haya? Elimu safi nitakuwa nayo vipi mimi na wewe ndio ulionifundisha? Kama elimu safi ninayo mimi, maana yake elimu safi zaidi utakuwa nayo wewe. Adabu baina alulama, adabu baina ya wanazuoni wa dini. Hakadha kanu, hivi ndivyo walivyokuwa maaima. Alimamu Malik ibn Anas kana yara katika yani perception, ile mtizamo wake wa masaili ya dini katika suala miongoni mwa masail, alikuwa akiona karahiyatu nafilatu ba'da salati al-asr, karaha, kuna karaha kuswali swala ya sunna baada ya swala ya alasiri, alikuwa akiona hivyo. Wadakhala masjida an-nabawi ash-sharif dhata yawmin, Mara moja aliingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, wajalasa baada salatu al-asr, baada ya alasiri akakaa chini. Faqala lahu as-sabiy, kulikuwa kuna kitoto kidogo, kijana mdogo, umri mdogo, akamwambia qum ya sheikh wasalli rak'atayn, simama we mtu mzima. Alikuwa la yadri yani man huwa, alikuwa ajui ni nani. Qum ya sheikh, simama, wasalli rak'atayn, swali rakaa mbili. Madha faala hadha alalim alkabir, alifanya nini msomi huyu? Faqama wa salla, aliinuka Imamu Malik ibn Anas, wa salla wa rakaa rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza wakamfata waliomjua, wakamwambia ya Imam, hadha khilafu ma tarahu, hii ulichokifanya leo ni kinyume na mtazamo wako, umefanya kitu gani? Akasema al-Imamu Malik kuwajibu, inni khashitu, mimi nimeogopea, an adkhula fi aya, nisije nikaingia katika ile aya aliposema fi qawlihi ta'ala, wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, watakapoambiwa salini, kama alivyosema al-Imamu Saadi katika tafsiri yake, irka'u sallu lillahi, salini kwa ajili ya Allah. Watakapoambiwa salini, la yarka'un, hawasali wao, hawatekelezi. Ama nimeogopea nisije nikaingia katika aya ile nikaswali rakaa mbili. Undhur kaifa kana adabuhum, angalia walivyokuwa na adabu za juu maulama na wasomi wetu. Wanazuoni wetu walikuwa na adabu na walikuwa wakihimizana na kufundishana. Taus Ibn Kaisan rahimahullahu ta'ala ni katika tabi', ni katika waliokuja baada ya masahaba, na Mtume aliwahi kusema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni karne niliyoishi mimi, kisha iliyofuata, kisha iliyofuata. Hawa walikuja baada ya masahaba. Taus Ibn Kaisan ni mmoja katika wale wakubwa wa wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wardah. Taus anasema tumefundishwa arba'atun, wako watu wanne, yambaghi alaina an nahtarimahum, ni lazima kwetu sisi tuweke heshima zao kubwa juu yao. Alulama ahadun wahidun dhakara, wa mwanzo katika wanne alulama, liannahum warathatu alanbiya, kwa sababu wao ndio warithi wa mitume. Alulama. Walidhalika qala an-nabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ipokea Imamu al-Hakim, ameitaja katika mustadraki yake, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, hayuko pamoja na sisi, si katika sisi, man lam yujilla kabirana, yule ambaye haheshimu wakubwa wetu, wayarhamu saghirana, hawahurumii wadogo wetu, wayarifu lialimina haqa, na hajui nafasi, mansab, valu, heshima, daraja ya wasomi wetu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وإخوانه. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. Nakuhusieni pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Adabu ulama, adabu waliokuwa nayo wasomi wetu. Adabu ulama, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, Suratu Zumar, sura ya 36 aya nambari 9, alipoeleza amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mahallu shahid, qul, waambie Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanajua watakuwa sawa au wapo sawa wale wenye ujuzi na wale wasiojua jambo? Innama adatu hasrin, watu wa lugha wanayajua hayo, na waachia Mwalimu Shamte na wengine. Innama adatu hasrin, yani si lingine lolote, hakuna utakachokijua zaidi ya hiki nitakachowaambia. Innama, hakika si lingine lolote, yatadhakkaru ulul albab, wenye uwezo wa kufikiria na kuchambua mambo ni watu wanaoitwa ulul albab, wale watu wana uwezo wa kufikiria mambo, watu yani ahlu tazkiya, kama ilivyotajwa katika tafsiri ya Ibn Kathir na wengine, watu wenye kuweza kufikiria na kuchambua mambo yao katika ukubwa wa namna yake, ni wasomi hao. Ikhwata al-iman, adabu baina al-ulama, wenyewe walikuwa wakiheshimiana, adabu kwa nafsi zao, adabu zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa maulama wengine wakisifiwa na wakikataa kusifiwa sifa zile. Wenye tabu ni sisi, wenye tabu ni sisi Allah, ambao tumefika hadi katika zama tunazoishi kuwataja maulama qadiman wa hadithan, waliopita na tuliokuwa nao, kwamba fulani la ana ambacho anacho, ana kitu gani, atatuambia nini? Tumepoteza adabu, adabu imepotea. Hatuna adabu za nafsi zetu sisi wenyewe ndani mwetu. Mtu binafsi adabu mwenyewe hana, yara binafsihi annahu alim. Leo mtu aweza akajiona yeye binafsi, wallah, anachukua baadhi ya kitu gani, pengine anachukua mass communication kidide chake, anachukua tayari ana aya zake mbili na hadithi zake mbili, na nikapokea. Twaona nafsi zetu ni maulama. Wallah, iko wapi adabu yao na adabu zetu? Wako wapi maulama na sisi katika maisha yetu? Unamtaja imam katika maimamu waliopita kwa namna unavyomtaja, na Mtume anasema laisa minna, hayuko pamoja na sisi, man lam yujilla kabirana, wale ambao hawaheshimu wakubwa wetu, wayarhamu saghirana, wala kuwahurumia wadogo, wayalamu lialimina haqa, wala hawajui ile daraja na hadhi heshima ya wasomi katika umma. Wallahi ikhwata aliman, kujiona binafsi yako kuwa ni alim ni ujahil. Qala Umar ibn Khattab, amesema Al-Faruq Aba Hafsin, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Sayyidina Umar, man qala inni alimun fahuwa jahilun, yeyote atakayesema mimi najua. Ukisikia tu katika umma mtu anasema lazima mchukue kwangu, fahuwa jahil, asema Sayyidina Umar, jueni ni mjinga, hamna kitu. Waqala ahad alqailin, mmoja katika wasemaji aliwahi kusema arrijalu arba'a, haya maisha tunayoishi kuna watu namna nne duniani. Rajulun yadri, kuna mtu anajua Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu, wa yadri annahu yadri, Na anafahamu ile neema aliyopewa, anajua kuwa kuna kitu amepewa katika ilmu kidogo, anakuwa na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatuambia wasomi, taallamu minhu, chukueni ilmu kutoka kwake huyo mtu. Wa pili ni rajulun la yadri, ni mtu hajui, wa yadri annahu yadri, yeye anavyojua kuwa anajua. Sema huyu mtu mkumbusheni, mwambieni la soma we, mwambieni ukweli. Watatu, rajulun yadri wala yadri annahu yadri, ni mtu anajua ana kitu lakini anaona hajui, hajui kama ana kitu kile katika ilmu, anakijua lakini hajui kama anajua. Dhakiruh, mkumbusheni, wewe una dhima, kuna watu wanahitajia ulichokuwa nacho, fikisha katika hicho. Wa mwisho ni rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na hajui kuwa hajui. Yani yeye hajui na hajui kuwa hajui. Huwezi kumuona darsa yote ana attend, hata muanzishe extra curriculum na namna gani, aje shekhe kutoka mamlaka muwatoe huko muweke hapo. Yeye ni mtu ambaye la yadri wala yadri annahu la yadri, yani kama yule aliyosema jitu, nimekuja, walakinani lastu adri min aina, sijui nimetokea wapi. Fabasurtu amami tariqu famashaitu, mimi niliona zangu njia tu ninaelekeza Muslim University, nikaishika Abudi, mimi nikajikuta niko Morogoro. Kaifa, nimefikaje? Lastu adri, sijui. Walimadha lasta tadri, kwa nini hujui? Asema lastu adri, mimi sijui kwa nini sijui. Ni mtu batnul ardi khairun min dhahriha, tumbo la ardhi ni bora kuliko yeye kuishi hapa juu. Mwalimu wangu alikuwa akisema almautu khairun lahu, yani kufa kwake ni bora kuliko yeye kuendelea kuishi katika ulimwengu. Ikhwata al-iman, namalizia kwa kuwa tuko katika mausim al-hajj, katika nyakati za hija, niwape kisa hiki ambacho kimetokea katika wakati wa hija kama tulionao. Ijtamaa fihi fi majlisin wahid a'immatu thalatha, walikusanyika katika kikao kimoja wanazuoni watatu katika asri na hadha, katika zama zetu hizi. Sheikh Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, mufti katika mamufti wa Madina, Allah mrahamu, na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, mtu wa fiqhi maarufu. Sheikh Ibn Baz alikuwa ni katika wasomi wa tauhid wakubwa, aqida, na Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani alayhi rahmatullah, ambao ndio ilikuwa mwaka wao waliokufa katika mwaka huu msimu wa hija, na ndio mwaka ambao alikufa Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Al-Imam al-Albani alikuwa ni muhaddith kama ilivyo maarufu, ni mtu wa hadithi. Asema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Hassan hafidhahu Allah ta'ala, asema tumekaa katika majlisi ile na sisi ni wanafunzi, ma ziltu fil ishirinat, asema bado mimi nilikuwa katika miaka 20, nilikuwa na 20s, at the age of 20s, sijapita hapo, mdogo, nasikiliza mambo yanavyotolewa. Asema tukasubiri, alokuwa akitoa muhadhara ni Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, wa kana rajulun a'ma, alikuwa ni kipofu Sheikh, haoni. Kamaliza katika darsa, jaa fi waqti almas'ala, yani as'ila wal ijaba, Q&A session, ikafika wakati wa maswali na majibu. Sasa ilipokuwa anaulizwa maswali, baada ya kujibu Sheikh Ibn Baz anasema ilikuwa in kana sual yaliqu bimas'alati at-tauhid, yakija mas'ala ni mas'ala ya kitauhid aqida, basi anajibu mwenyewe Sheikh, alikuwa anajibu. Lakini yakija mas'ala yameulizwa ni masaili ya mambo ya fiqh al-ibadat na muamalat, ahalahu ila Sheikh al-Uthaymeen, anayapeleka kwa Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, ya sheikhana ajma anil as'ila. Si kana kwamba hajui kujibu, yeye ni mufti kwa wakati wake, lakini anaelekeza kwa Sheikh Ibn al-Uthaymeen. Ibn al-Uthaymeen anatoa faida yakiwa maswali yataallaq ila umuri al-ahadith, mambo ya bahthi za hadith, kama ndio swali limeulizwa huko, ahalahu ila Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah, anaipeleka kwa Sheikh al-Albani, ya Aba Abdurrahman, Baba Abdurrahman, tujibu, jibu maswali hayo, kama vile hajui katika adab baina al-ulama. Hadha adabuhum, adabu yao imefika kiwango cha namna hii, wanazuoni hawa. Anajibu al-Albani swali lile, asema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, fantadharna hatta wasala waqtu as-salah, tukasubiri ukafika muda wa sala. Ulipofika wakati wa sala, ilikuwa salatu dhuhur, tukasema tukaambiana, man ya ummu nnas, nani ataongoza watu swala? Tuangalie leo nani ataswalisha hapo. Na Mtume kafundisha vipi? Ya ummu nnasu aqra'uhum likitabillah, Awaongoze watu yule ambaye anakisoma vizuri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au a'lamuhum bikitabillah, kama katika riwayati zilivyokuja, mwenye kukifahamu vizuri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wengine. Tutaangalia nani hapa ataswalisha. Hii ni mashhad adhim. Anasema akapita mwenye kukimu sala akakim, fa idha huwa Sheikh Ibn Baz yaqulu lisheikh Al-Albani ya Aba Abdurrahman taqaddam salli bin nas. Tunamsikia Sheikh Ibn Baz anamwambia Aba Abdurrahman taqaddam, tangulia, salli bina, tuswalishe, salli bin nas, waswalishe watu. Sheikh Al-Albani akasema la, kaifa hadha wa anta shaykhuna, vipi hivi na itakuwaje na wewe ni shekh wetu? La, hatuwezi kupita, siwezi kupita kuswalisha. Sheikh Ibn Baz akamwambia kulluna fil Qur'ani sawaun, sote tupo sawa katika Qur'an, tumehifadhi Qur'an sote watatu tumehifadhi Qur'an. Wa anta a'lamuna bihadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wewe umetuzidi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama sote tupo sawa, Mtume kaelekeza katika sunna, atakuwa nani zaidi? Wewe miaka 60 unapekua hadithi sahihi na dhaif, umetuzidi katika hadithi, tangulia usalishi. Undhur, angalieni jamani adabu yao. Anapita al-Imam al-Albani, hajaishia hapo, anasema ya sheikhana, ewe shekhe wetu, ausalli binnasi salata rasulillah am ukhaffif, niswalishe watu swala walioswali Mtume, ile swala ya Mtume. Kwa sababu katika kitabu chake Sheikh al-Albani ameandika kitabu kinaitwa Sifatu Salatu Nabii min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha, na kitabu ambacho ni nasaha kwa vijana, kila kijana afanye hirsi ya kukisoma, sifa ya swala ya Mtume kuanzia takbira mpaka salamu, kama vile unamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakiita kitabu chake hivi, kila kitendo na shawahidi zake. Anamuuliza Sheikh, Sheikhana, niswalishe watu swala aloswali Mtume au ukhaffif, au nifanye takhfif kidogo, nipunguze, nifanye takhfif. Maana kuna watu waliswali swala ya Ijumaa iliyopita, wengine wakaniambia Sheikh, ilikuwa kidogo, Sheikh, nilikuwa nasikia kama miguu inayumba. Wallahi, peji moja, peji. Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yake ilikuwa ni refu. Sijui lau wangekuwa katika zama zetu hizi na mtu akapiga kiraa kile, si ingekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa salatul Eid akiswalisha watu suratu Qaf yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Umar alikuwa katika salatul Fajr akiswalisha watu suratu Yusuf yote anaisoma, na aliuawa, alichomwa visu akiwa anaswalisha suratu Yusuf katika salatul Fajr. Wenzetu walikuwa hivyo. Sisi ukipiga tu abasa watawalla, mtu anayumba hivi kama vile anatafuta sijui vitu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tupo katika zama hizi, zama za mwisho. Wallah, qiraa ya Qur'ani mtu haimathir, hayupo, anakuwa yuko mbali. Kwa hivyo akamwambia salli bina. Imam Ibn Baz anamjibu, anamwambia salli bina ya sheikhana, anamwambia shekhe wetu tuswalishe. Kaifa kana yusalli Rasulullah, kwani mtume alikuwa akiswali vipi? Tuambie, kana kwamba hajui adabuhum. Hakadha kanu, walikuwa hivi, na walikuwa wakicheka pia, wakifanyiana mzaha, masiara, walikuwa si watu wa kukaza. Kuna vijana wenzetu tunasoma leo, tunachukua ilmu huko, tunajua kwa pengine wanazuoni waliopita walikuwa hawana masiara. Moja ya kuongezea hii dakika moja tumalize hotuba yetu. Wanasema wanafunzi walikuwa wakihudhuria durusi zao. Imam al-Albani anafundisha, wengine waliingiza, na Sheikh al-Albani alikuwa yeye ni mtu wa Albania, hakuwa Mwarabu jamani, hakuwa Mwarabu asili yake. Albania ni mtu kutoka Albania, ni mzungu, ana asili ya uzungu Sheikh al-Albani. Sasa alikuwa akipenda an yaquda sayarahu binafsihi, alikuwa hapendi kuendeshwa kwenye gari, yeye alikuwa akipenda kuendesha mwenyewe, wallah, akipenda mwenye kuendesha. Na wanasema alikuwa yamshi bisur'atin jidda, yani mwendo wake alikuwa hapendi kuendesha spidi namba 40. Sheikh, kama Sheikh tutafika tulia. Sheikh al-Albani alikuwa akiweka gia namba 1, 2 imepanda pa, yuko msambu, yani ilikuwa mwendo wake kidogo wa heshima, alikuwa akipenda kuendesha kwa spidi gari yake. Wakamuuliza wanafunzi katika darsa, Sheikhana, ma hukmu, tuambie hukumu ya mtu ambaye wanamgombanisha huko, wanamchokanisha. Wanafunzi wanakuwa wana hizi mara nyingine darasani. Sheikh, unasemaje kuhusiana na mtu kafanya hivi? Kumbe wanataka kujua mambo yanaendaje. Lakini angalia adabu zao wanazuoni. Waambia Sheikh Ibn Baz, nini hukumu ya mtu ambaye anaendesha gari speed? Sheikh Ibn Baz akasema la yajuz, hii haijuzu, haikubaliki. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah amesema katika Qur'an, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msipeleke mikono yenu katika maangamizi, yani msijifanyie mambo ambayo yatawapeleka hatari. Mwendo kasi si mzuri, mtu asifanye, haifai.
Wakatoka wanafunzi wale wakahudhuria darsa al-Albani rahimahullah, waambia ya sheikhana, kuna mtu kaulizwa kuhusiana na kuendesha spidi akasema la yajuzu, wewe unasemaje? Sheikh akasema hadhihi fatwa. Alipojua kwamba wanamshindanisha na Sheikh Ibn Baz, akasema hadhihi fatwa, hii fatwa iliyotoka jamani, liman lam yadhuq ta'ama al-iyada, ni fatwa ya mtu ambaye hajawahi kuonja raha kuendesha gari. Akionja tu raha, fatwa inabadilika, kwa sababu Sheikh alikuwa ama, Sheikh alikuwa hawezi kuendesha gari. Wakarudi wakaenda kwa Sheikh Ibn Baz, darsa yake, Sheikhana, fatwa yako ilitoka, lakini mtu amesema majibu haya kwamba hiyo ni fatwa ya mtu ambaye hajawahi kuonja kuendesha gari. Sheikh Ibn Baz akajua kama ni Sheikh Al-Albani, akasema wa hadhihi fatwa, na hiyo fatwa iliyotoka jamani, liman lam yadhuq ta'ama diya, ni fatwa ya mtu ambaye hajawahi kuonja muonjo wa ajali, akipata pasi moja. Inna Allah tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ikhwata aliman, udhakkirukum, nakumbusheni ala tahiyati wassalami ala rasulillah, kumsalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu qala man salla alayya marratan salla Allahu biha alayhi ashara, mwenye kumtakia rehma mara moja Allah subhanahu wa ta'ala atamshushia rehma mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna lima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fi ad-din وعلمنا التأويل والتفاسير. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن علمنا القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.